Mwanamke mmoja aitwaye Maria Sakware mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa kijiji cha Gabadau, amefariki dunia tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2022 huko katika kituo cha afya Bashneti, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, wakati akipatiwa matibabu, ambapo kabla ya kifo cha marehemu alishambuliwa kwa kupigwa na mume wake. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP Benjamin Kuzaga amesema tukio hilo limetokea tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu, huku chanzo cha tukio hilo ikiwa ni ulevi kwa mume wa marehemu aitwaye Petro Baso mwenye umri wa miaka 38 ambaye alimshambulia mke wake kwa fimbo na kumsababishia majeraha mwilini mwake na kisha kumvunja mkono wa kushoto. Kamanda Kuzaga amesema mtuhumiwa alimtuhumu marehemu kuwa amechukua pesa yake shilingi 10,000, ambapo mtuhumiwa alikamatwa akiwa amelewa pombe. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara, naitwa Charles Mangwe.
Ndugu wanahabari, nimeona leo hii tukutane kwa ajili ya kuhabarishana na kuhabarisha wananchi wa mkoa wa Manyara na kuwajulisha matukio ambayo yamejitokeza katika mkoa wetu wa Manyara na jinsi yalivyoshughulikiwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara. Na penda kuwajulisha kwamba mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya saa 7 za mchana huko kwenye kituo cha afya cha Bashnet, mtu mmoja anaitwa Maria Sakware, huyu ana umri wa miaka 49, ni Mwiraki, ni mkazi wa kijiji cha Gabadau. Huyu alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika kituo hicho cha afya, na kabla ya kifo chake marehemu alishambuliwa kwa kupigwa na mume wake ambaye anaitwa Petro Fabian Bosco au kwa jina lingine Saria Sokai. Huyu ni Mwiraki na ana umri wa miaka 38 na ni mkulima wa kijiji cha Gabadau, na alishambuliwa huyu marehemu kwa fimbo kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake, na katika kumpiga huko aliweza kumvunja mguu na mkono wa kushoto, na tukio hili liliweza kupelekea wananchi kutoa taarifa katika kituo cha polisi, na juhudi ziliweza kufanyika kwa ajili ya kumpata huyu mume wa marehemu ambaye baada ya tukio hili aliondoka pale nyumbani. Lakini baada ya kufuatilia hii timu ya Makachero, baada ya kufika maeneo hayo na kufuatilia chanzo au kiini cha tukio hili, ilibainika kuwa huyu mume alikuwa akimpiga kwa madai kwamba ameingia ndani haoni shilingi 10,000. Kwa hiyo akiwa anamtuhumu sasa kwamba huyu marehemu kwamba amemchukulia fedha hiyo shilingi 10,000, na ndio kilichokuwa chanzo cha kipigo hadi kupelekea kifo. Kwa hiyo mtuhumiwa mpaka sasa hivi yuko mikononi mwa jeshi la polisi, tunaendelea kumhoji na hivi karibuni jalada itafikishwa ofisi ya mashtaka ili huyu mtu aweze kufikishwa mahakamani. Nitoe wito tu kwa wananchi kwamba jeshi la polisi mkoa wa Manyara linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kulisaidia kwa ajili ya kupambana na kuwabaini wahalifu wote ambao wanafanya makosa haya, na hususan haya makosa ya kujihusisha na madawa ya kulevya, lakini pia makosa haya ya kujeruhi alafu baadaye watu wanakimbia, na hususan haya makosa ambayo yanatokana na ulevi wa kupindukia. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru jeshi la polisi, napenda kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Manyara na hususan watu wa maeneo hayo ambao waliweza kutoa taarifa sahihi kwa wakati na jeshi la polisi likachukua hatua za haraka. Kwa hiyo niwatake tu wananchi waendelee kutii sheria bila shuruti, lakini pia waheshimu utu wa mtu. Kama mnavyoona ulevi wa kupindukia umeweza kusababisha maafa na kifo kwa huyu mama kwa kitu kidogo sana ambacho ni shilingi 10,000. Na naamini kwamba inawezekana alikuwa ameitumia, lakini kwa sababu ya ulevi ikamtuma hali hiyo ya ulevi kwamba inawezekana mama ndo ameiba. Nikiongelea swala la ukatili wa kijinsia kwa mkoa wa Manyara, Matendo haya bado katika mkoa wa Manyara yapo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu bado wananchi hawajabadilisha mtazamo. Kwa hiyo bado kuna ukatili wa vipigo, kujeruhi na hatimaye mauaji kama mnavyoona. Lakini mkakati tuliojipangia sisi jeshi la polisi na pia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara, kuna timu maalumu ambayo sasa imekwisha jipanga na tayari imekwisha anza kupeleka ujumbe huu kwa ajili ya kusaidiana na makundi mengine kama vile kamati za miundombinu ya amani, ambapo kuna viongozi wa dini, lakini pia kuna wazee wa kimila. Huku tunao wazee wa kimila wa kabila ya Kimasai Laigwanan, lakini pia kuna makabila ila Wailaki, wapo wazee wa kimila. Hao wote ni makundi ambayo tunategemea kuyahusisha sasa ili yaweze kutusaidia kufikisha ujumbe wa madhara kama haya ya vipigo na unyanyasaji kama huu kwenye jamii, ili waweze kuondoa kabisa kwenye jamii zetu hizi ambazo tunaona kila siku tunapata madhara makubwa. Jamii inabaki au familia inabaki haina mtu wa kuisaidia kwa sababu tu ya swala hili la vipigo na ukatili usio kwa lazima.